Timu imeshaanza kujipata, wanazuia vizuri, clean sheet zinapatikana, wanafunga magoli mengi, mawili matatu yanapatikana. Sasa ule mwendelezo ndo ambao wanautaka, ile consistency. Leo Selemani Mwalimu amefunga, kesho anabidi afunge tena, kesho kutwa afunge tena.
Afunge tena.
Yaani ile consistency, yeah, hata kama ni moja moja, ile consistency ndio inatakiwa.
Hata kama ni moja moja.
Ule mwendelezo mzuri ndo ambao unatakiwa ili mradi timu iwe kwenye level fulani.
Yeah.
Sasa ndo hicho kitu ambacho mwalimu alikuwa anakililia. Lakini kutoka kwenye game iliyopita Dodoma Jiji na hii game ya leo ya Fountain Gate, kama mwalimu alikuwa anazungumzia kuhusu consistency ya positive, basi hicho kitu naona leo kama kimeanza kuonekana, kimeanza kutokea, yes, kwa sababu game iliyopita walishinda 3-1 kwa comeback, ila leo wameshinda 3-0 comfortably kabisa.
Yes. Yeah. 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 Kimeanza Yeah. Yeah.
Yes, kwa hiyo unaona kwamba consistency ile ipo.
Imeanza
Sasa tunatamani tuone hii kwenye game inayofuata.
inayofuata. Na mwendelezo.
Ikitokea napo akashinda hata goli moja goli mbili, utaona sasa ule mwendelezo chanya wa matokeo ndo unaiona consistency yenyewe sasa.
Unaona ile inaanza kuja. Ndio.
Yaani hapo ndo itakuwa huna shaka tena na kuanza kudefine.
Yeah. Nasema ule muda wa kuangalia matukio kwa jicho la pili.
Yes.
Ehe. Na mtaalamu wa VAR ni Barthélémy Gomes. Familia anamuita Nabi Kamara. Oya baba, kwema.
Kwema kabisa.
Mbona umecheka sasa?
La, nimecheka kwa sababu sawa ni Nabi Kamara lakini kocha hanipi nafasi bwana.
Ehe, hiyo nayo story nyingine. Mbona mpoteza nafasi kwa kocha?
Kocha aniamini kabisa.
Ila Nabi.
Nabi Kamara tatizo hajui kucheza, hajui anacheza namba ngapi.
Walilaumu sana wadau. Hilo swali. Bwana, tukaangalia matukio yetu kwa jicho la kipekee. Twende kwenye VAR. Tuna matukio mengi. Kwanza, moja kati ya ratiba ngumu sana ambazo anazipitia Simba. Ndani ya mwezi huu wa 4 anatakiwa acheze mechi 6. Na leo kati ya zile mechi 6 hii ilikuwa ni mechi ya 5. Kiujumla,
Yes.
unaionaje Irani ya Simba kiujumla?
Kiujumla ratiba ilikuwa ngumu sana.
Na bado haijaisha.
Ilikuwa ngumu mno na bado ana game moja mkononi ya away ya NBC Premier League.
Yeah, wait, yes. Yeah.
Walianza na Coastal Union, wakaja na Azam katikati hapo, wakaja na Dodoma Jiji, TRA United, Fountain Gate.
Dodoma.
Ya, wanaenda kumaliziana na Namungo, Kassim Majaliwa Stadium Lindi.
Yeah.
Kwa hiyo unaona ni sio mechi rahisi, kuna safari za kusafiri ya mechi kadhaa, karibia mechi 4 wamecheza away.
Absolutely. Yeah.
Wamecheza na Azam Complex, wamecheza na Fountain Gate Arusha, wamecheza na TRA Arusha, pia watakuja kumaliza na Namungo Kassim Majaliwa.
Wakaondoka. Yeah. Yeah. Waka wanawafuata Lindi.
Kwa hiyo ni mechi mbili tu ambazo walifanikiwa kucheza nyumbani.
Yeah.
Kwa hiyo unaona ni jinsi gani ratiba ilikuwa ngumu, kucheza kila baada ya masaa 72, game ngumu.
Yeah. Yeah, but yeah, tight.
Yeah, unatakiwa uwe kwanza timu yako iwe very strong.
Absolutely.
Yeah, uwe physical fit, uwe pia mental pia uwe strong, pia uwe na squad ambayo ni pana kidogo ambayo itakusaidia kwenye kufanya rotation.
Very important. Bila hivyo.
Bila hivyo utakosa baadhi ya wachezaji kwa majeraha au fatiki iliyo kubwa na ukapoteza ubora wa baadhi ya wachezaji kutokana na uchovu uliokithiri.
Yeah, kwa sababu mbadala wa wachezaji wengi huwa hawalingani kiviwango.
Ndio, yeah. Wachezaji wengi wanaoanza ni tofauti sana viwango na wale wanaokuja kuingia ambao sio regular starters.
Yeah. Wanaokuja
Kwa hiyo ukipoteza ubora wa wachezaji wako wanaoanza kwa kuwapa game time, kwa overload kutokana na mkaribiano wa mechi, utapoteza ubora wa squad na itapelekea kutopata matokeo mazuri kwenye michezo inayofuata.
sorry, yeah. Yeah. Inayofuata.
Yes.
Yes. Yanga waliwahi kupangiwa ratiba kama hii.
Ndio.
Wakatoa hili.
Of course, Young Africans naye mwezi wa tatu alikuwa na ratiba ngumu mno.
Nzito.
Yes, alikuwa na kwenye mwezi huo alicheza na Simba, alicheza na Azam, alicheza na TRA United, alicheza na Dodoma Jiji, no, alicheza na Prison, akacheza na nani hawa, Mtibwa Sugar.
Na
Yes, kwa tuliona ni eka game kila baada ya masaa 72 sometimes hayatimii.
Kuna moja ikutimia. Wakaja nayo wakasema wakaiba mabango.
Masaa 68 sijui 65. Yes, kwa hiyo ni kila timu tu itaonja hizi ratiba.
Yeah. Yeah, itaonja hizi.
Inategemea tu ukiskip mwezi huu basi utapata mwezi ujao, ili mradi uendane na kasi ya ligi, ulevel games na wenzako.
Ligi, yes. Yeah.
Yes.
Ya kipindi kile Yanga alipokutana na ratiba hivi alipoteza alama ngapi naye?
Alipoteza alama 6.
Alama 6.
Yes, alipoteza alama 2 na Simba Sports Club, akapoteza alama 2 na Dodoma Jiji.
Dodoma, TRA, TRA
No, alipoteza alama 2 na TRA United, akapoteza alama 2 na Azam FC na pia alipoteza alama 2 dhidi ya Mtibwa Sugar.
na Azam. Wao walipoteza alama 6. Simba alipoteza na Azam, akapoteza na TRA
Sita kama alipoteza na Azam, akapoteza na TRA, akapoteza na Mtibwa.
na Mtibwa.
Yes, alama 6 hizo.
Simba naye akapoteza kwa Azam, akapoteza kwa na Pamba.
Simba na yeye kapoteza na kwa Azam, kapoteza kwa TRA na Pamba. Kwa almost alama 6 wote wamefanana.
Wamefanana.
Ndio.
Kwa hiyo rani sio mchezo.
Sio mchezo kabisa.
Yeah, na wananchi watacheza game yao na Mbeya City ambayo sio ya kiporo, lakini Azam anaenda kucheza na Simba ataenda kucheza na Namungo ili kukamilisha ratiba ya back to back ya siku 3.
Ndio.
Yeah.
Kila baada ya masaa 72 wanakipiga.
Sio kesi. Kati ya game ambazo zilimharibia Simba msimu uliopita, Chasambi alipiga on target.
Ndio.
Moja wapo ni hii game ya Fountain Gate.
Ya Fountain Gate.
Yeah.
Ni miongoni mwa game ambazo msimu uliopita zilimnyima Simba ubingwa.
Yes, absolutely.
Ya, ilikuwa ni kuelekea mwishoni mwishoni wakapata sare ya goli 2-2.
Yeah, your match.
Ya, nakumbuka ile game ndo ambayo ilionyesha ubora wa Elie Mpanzu Kibisawala. Alikuwa bora sana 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 Elie Mpanzu.
Yeah.
Yaani alifanya kila kitu kilichokuwa bora.
Yeah.
Ya, alifanya kitu yani hadi ukikaa ukiangalia mashabiki wengi wa Simba watahitaji ile performance kutoka kwenye ile game ya Fountain Gate.
Yeah. Iji replicate.
Yeah, yani iwe inajirudia rudia wamuone Elie Mpanzu. Ya, lakini sivyo bahati game ikaisha kwa sare ya goli 2-2. Ya, kukiwa na tukio moja kubwa la Ladack Chasambi kupiga back pass kama anafunga.
Nzito.
Ikamshinda mlinda mlango Musa Pimpin Kamara, ikakwama wavuni.
Yeah.
Game ikaisha 2-2.
Yeah.
Kuanzia pale sasa timu ikaanza kupoteza momentum kuelekea kwenye ubingwa kwa sababu ni zilikuwa pointi 2 muhimu ambazo walizipoteza. Kwa hiyo ikapelekea kidogo kuleta ugumu kwenye kuendea ubingwa wa NBC Premier League wa msimu uliopita.
Yeah. Yeah. So Simba afanikiwa kukivuka hicho kiunzi, tutaangalia hayo. Lakini kuelekea kwenye hii game, kocha Steven Barker alikuwa na wasiwasi na consistency ya timu yake.
Ndio.
Aliaddress kabisa kwenye press akasema tumeonyesha uwezo wa kuweza kufunga magoli, uwezo wa kushinda games.
Yes.
Kilichobaki ni consistency. Kocha mwenyewe alikuwa na wasiwasi na consistency ya timu yake.
Unajua ili uwe unaweza kushinda game za back to back hizi, hasa ratiba ikiwa ngumu, inatakiwa uwe na huo mwendelezo mzuri wa kupata matokeo mazuri.
Yeah. Yeah. Ndio.
Kwa mfano sasa, umecheza mechi ya leo, umepata ushindi.
Yeah. Ndio.
Game inayofuata baada ya hayo masaa 72 unakuja una draw.
Oho.
Inayofuata tena unakuja labda unafungwa.
Draw.
Inayofuata unakuja unashinda. Kwa hiyo ukiwa una mwendelezo huo wa kusuasua, wewe sahau kugombania ubingwa wala kuwa kwenye zile nafasi za juu, kwa sababu unakosa mwendelezo ambao ukiwa na huo mwendelezo unakusaidia kuwa pale kwenye zile nafasi za juu.
Yeah. Yeah. Yes. Yes.
Sasa alichokuwa anakililia mwalimu ni kwamba timu imeshaanza kujipata, wanazuia vizuri, clean sheet zinapatikana, unafunga magoli mengi, mawili matatu yanapatikana.
Yeah. Yeah.
Sasa ule mwendelezo ndo ambao anautaka, ile consistency. Leo Selemani Mwalimu amefunga, kesho anabidi afunge tena, kesho kutwa afunge tena.
Afunge tena.
Yaani ile consistency, yeah, hata kama ni moja moja, ile consistency ndio inatakiwa.
Hata kama ni moja moja.
Ule mwendelezo mzuri ndo ambao unatakiwa ili mradi timu iwe kwenye level fulani.
Yeah.
Sasa ndo hicho kitu ambacho mwalimu alikuwa anakililia. Lakini kutoka kwenye game iliyopita Dodoma Jiji na hii game ya leo ya Fountain Gate, kama mwalimu alikuwa anazungumzia kuhusu consistency ya positive, basi hicho kitu naona leo kama kimeanza kuonekana, kimeanza kutokea, yes, kwa sababu game iliyopita walishinda 3-1 kwa comeback, ila leo wameshinda 3-0 comfortably kabisa.
Yes. Yeah. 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 Kimeanza ku. Yeah. Yeah.
Yes, kwa hiyo unaona kwamba consistency ile ipo.
Imeanza ku.
Sasa tunatamani tuone hii kwenye game inayofuata.
Inayofuata.
Ikitokea napo wakashinda hata goli moja goli mbili, utaona sasa ule mwendelezo chanya wa matokeo ndo unaiona consistency yenyewe sasa.
Namungo. Unaona ile inaanza kuja. Ndio.
Yaani hapo ndo itakuwa huna shaka tena na kuanza kuidefine consistency ya Simba.
Yeah. Consistency.
Yes, kwa hiyo utakuwa unaona yes, hapa wameshinda goli 3, hapa wameshinda goli 3, hapa goli 2.
Yeah. Yeah. Goli mbili.
Kwa hiyo ule mwendelezo sasa ndo ambao mwalimu anautaka. Kufanya vizuri, wewe fanya vizuri. Sasa usifanye vizuri leo, kesho kaacha.
Ukaacha. Yes.
Hapana. Kwa hiyo mwalimu anataka ile mwendelezo chanya wa kikosi chake.
Mwendelezo.
Yes.
Na kiuhalisia ameanza kukipata.
Ameanza kukipata, yani kinaonekana hata mashabiki wa Simba wenyewe Watakuwa wanaanza kuona yes, hii ndo Simba yetu sasa.
Yeah.
Goli 3-3 hizo sio mchezo.
Lakini kwa opponent ambaye Simba amekutana naye leo, Fountain Gate, ni moja kati ya timu ambazo hazizuii vizuri. Yaani wana changamoto ya kufungwa magoli mengi. Inawezekana pia Simba imekutana na Fountain ambayo kiwango chake kipo pale chini, kwa hiyo ilikuwa ni routine win. Yaani ilikuwa ni obvious. Ukizingatia nafasi ambazo Simba wamekosa.
Yes, ukiangalia niseme ni ukiangalia kwa jicho la kishabiki, of course unaweza ukasema ni ushindi mwepesi tu kwa klabu ya Simba. Lakini kwenye football hamna ushindi mwepesi. Yes, ya, ukiona timu inapata ushindi wa matokeo alama 3, basi wamepambana, wamepata ile, kwa sababu hakuna timu nyepesi duniani.
Wamepambana.
Kwa sababu football haipo, haina tunapotoa hizi asilimia labda za ushindi, no way timu ikawa na 100% za ushindi wakati kabla mechi haijaanza.
Yes. Haiwezekani. Na huo umeukosea heshima mpira.
Yaani hapo unakuwa umekosea heshima mpira. Kwa hiyo yani kama unavyotoa asilimia za ushindi kabla mechi haijaanza, kama hakuna 100% za ushindi, basi hakuna mechi nyepesi.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo ushindi wa leo wa Simba ni ushindi mzuri.
Okay. Ndio.
Yes, ijapokuwa klabu ambao wamecheza nao ni timu ya chini, lakini hatuwezi kubeza uwezo wao wa kwamba labda wamecheza na kibonde, hapana.
Yes. Yeah. Uwezo wao nyoka.
Kwa hiyo ni Simba ameonyesha ukubwa wao, kwa sababu zipo mechi ambazo tunaona kwamba yule kibonde bwana mechi kidagaa, lakini bado timu inapoteza alama kwa kufungwa au kwa kupata sare.
Yeah. Mechi kidagaa. Inazidi. Yeah.
Kwa hiyo ya tuwapongeze Simba kwa kupata ushindi mnono wa goli 3 na alama 3 na clean sheet.
Kwa respect. Ndio. Sawa. Yeah.
Yes, ya, waendelee kupambana kwa ajili ya mechi zinazofuata. Kuna ile hali fulani ya uchovu ambayo inamkumba mwanadamu kama mchezaji kama wanadamu wengine.
Ndio.
Isipokuwa yeye kidogo anakuwa na ile endurance au stahimilivu kutokana na the way anavyo train, yes, fitness level yake, the way anavyofanya recovery, ndio hivyo.
Yeah. Ndio. Ndio.
Lakini sasa kwa kuwa wanacheza mechi back to back, baada ya masaa 72 wanacheza mechi, baada ya masaa 72 wanacheza mechi, wanakimbia sana uwanjani, wana cover distance kubwa sana, dakika nyingi uwanjani wanakuwa wanakimbia huku na kule.
Yeah. Yeah. Dakika nyingi. Mechi zenyewe ngumu.
Mechi zenyewe ngumu, watu wanafika wako very aggressive.
Yeah.
Kwa hiyo kuna namna tu.